Uchaguzi wa rais wa Marekani wa mwaka 2024 ulifanyika mnamo Novemba 5 ambapo Donald Trump alishindana na Kamala Harris. Trump alishinda kwa asilimia 49.7 ya kura akimshinda Harris ambaye alipata asilimia 48.7. Kampeni ya Trump ilikabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo jaribio la kumshambulia kwa risasi, lakini alikabiliana na majaribu haya kwa uthabiti. Alijitokeza kama kiongozi anayepigania maslahi ya uchumi na usalama, huku Harris akijitahidi kuwashawishi wapiga kura kwa msimamo wake kuhusu haki za kijinsia na usawa. Ushindi wa Trump ulileta mjadala mkubwa kuhusu mwelekeo wa kisiasa nchini Marekani, hasa kutokana na mgawanyiko wa kisiasa na kiitikadi. Hii ni COK TV, ninayekusimulia makala haya ni mimi Deus Mwea. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari yakinifu kutoka kwetu. Donald Trump ni miongoni mwa viongozi wachache wa Marekani ambao historia zao za kisiasa zinasimulia safari ya kipekee na yenye misukosuko. Trump aliingia katika siasa za urais mnamo mwaka 2016 alipomshinda mgombea wa chama cha Democratic Hillary Clinton na kuwa rais wa 45 wa Marekani. Akiwa mgombea kutoka chama cha Republican, Trump alitumia mbinu za kampeni zenye uzalendo mkubwa na ahadi za kuimarisha uchumi wa Marekani. Alipata kura 304 katika mfumo wa kura za wajumbe Electoral College dhidi ya kura 227 za Clinton. Ingawa Clinton alipata kura nyingi zaidi ya wananchi milioni 65.8 ikilinganishwa na Trump milioni 62.9. Mwaka 2020 Trump alijaribu kuhifadhi nafasi yake ya urais kwa muhula wa pili akishindana na Joe Biden, mgombea mwingine mwenye uzoefu kutoka chama cha Democratic na aliyewahi kuwa makamu wa rais wa Barack Obama. Hata hivyo, katika uchaguzi huu Biden alimshinda Trump kwa kiwango kikubwa cha kura. Biden alipata kura 306 za wajumbe dhidi ya kura 232 za Trump, na katika kura za wananchi alipata milioni 81.3 dhidi ya milioni 74.2 za Trump. Hii ilimlazimisha Trump kuondoka madarakani baada ya muhula mmoja tu. Katika historia ya Marekani ni kiongozi mmoja tu, Grover Cleveland, aliyewahi kurejea madarakani baada ya kushindwa katika muhula wa pili. Cleveland alikuwa rais wa 22 na kisha akawa rais wa 24 baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 1892. Miaka minne baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 1888 kama Trump, Cleveland alipata fursa ya kipekee kuiongoza Marekani kwa mihula miwili isiyo ya mfululizo na hivyo kujiweka kwenye orodha maalumu ya viongozi wa Marekani waliowahi kurudi madarakani baada ya kushindwa uchaguzi. Aidha, Trump anaingia katika historia ya Marekani akiwa miongoni mwa viongozi ambao wamewahi kuongoza kwa misimu miwili baada ya kushinda uchaguzi wa 47. Katika uongozi wake wa kwanza, Donald Trump alifanya mambo kadhaa makubwa ambayo yalibadilisha mwelekeo wa siasa za Marekani na kuathiri uhusiano wake na nchi nyingine. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja uhamasishaji wa uchumi na kodi. Trump alifanya mageuzi makubwa katika mfumo wa kodi kwa kupunguza kiwango cha kodi kwa makampuni na watu binafsi, jambo ambalo liliongeza uwekezaji na ajira katika sekta ya biashara. Hata hivyo, baadhi ya wakosoaji walionyesha wasiwasi kuwa mageuzi haya yalifaidi zaidi matajiri na makampuni makubwa, huku yakiathiri vibaya bajeti ya serikali. Sera ya uhamiaji. Trump alifanya juhudi kubwa kuimarisha sera za uhamiaji, ikiwa ni pamoja na kujenga kizuizi cha ukuta wa mpakani na kupunguza idadi ya wakimbizi na wahamiaji wanaoingia Marekani. Alianzisha sera ya zero tolerance ambayo ilifanya makosa ya wahamiaji kuwa makubwa zaidi na kuwalazimisha wazazi na watoto wa wahamiaji kutenganishwa. Uhusiano wa kimataifa. Trump alikataa kujiunga tena na makubaliano ya Paris ya mabadiliko ya tabia ya nchi na akaanzisha vita vya biashara na China, akilenga kushawishi mabadiliko katika biashara ya kimataifa na kuhamasisha kurejea kwa viwanda nchini Marekani. Alimshinikiza rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un kutafuta makubaliano ya kudhibiti silaha za nyuklia, ingawa mafanikio ya mchakato huo yalikuwa ya mpito na yasiyo ya kudumu. Mpango wa afya. Alijaribu kubatilisha sheria ya afya ya Rais Obama, Affordable Care Act ACA, lakini alishindwa kufanikisha azima hiyo kutokana na upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya wabunge wa Republican na Democratic. Katika awamu hii ya pili, Trump anatarajia kukamilisha baadhi ya mipango ambayo hakufanikiwa katika muhula wake wa kwanza, ikiwa ni pamoja na kuimarisha sera ya uchumi. Trump anatarajia kupanua zaidi sera ya uhamasishaji wa uchumi, hasa kupitia uanzishaji Wa viwanda vipya na kupunguza ushuru kwa makampuni ili kuvutia zaidi uwekezaji kutoka nje na ndani ya nchi. Sera ya usalama na uhamiaji. Anatazamia kuongeza juhudi zake za kukabiliana na uhamiaji haramu, akisisitiza kuhusu ujenzi wa ukuta wa mpaka wa kusini na kuongeza nguvu katika sera za usalama wa ndani. Mabadiliko ya sera ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Trump pia anatarajia kuchukua hatua zaidi za kujiondoa katika makubaliano ya kimataifa ya mazingira, akielekea kufadhili sera za nishati za ndani ambazo zitahamasisha uzalishaji wa mafuta na gesi asili. Hii ni COK TV, niliyekuletea haya ni mimi Deus Mwea.